Ukristo na Uislamu ni dini mbili zisizofanana kabisa hata kidogo. Kama ulikuwa hujui, leo njoo ni kuoneshe kwa nini dini zetu ni tofauti, tena hata yawezekana na malengo yake ni tofauti kabisa na watu wanavyofikiria. Tofauti ya kwanza inatokea kwa watu walioandikwa kwenye Biblia na kwenye kitabu cha Koran. Ibrahimu unayemsoma kwenye Biblia si Ibrahimu anayesomwa kwenye Korani. Utaniuliza sasa, hii imekaje au ni kwa nini? Ibrahimu wa kwenye Biblia baba yake mzazi anaitwa Tera, na Ibrahimu wa kwenye Korani baba yake mzazi anaitwa Azari. Kasome Korani 6:74 inasema hivi: na pale Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar, unayofanya masanamu kuwa ni miungu? Hakika mimi na kuona wewe na watu wako mmo katika upotofu ulio wazi. Hadi hapo, kama hutasema baba wa Ibrahimu alikuwa na majina mawili, basi hao watu ni watu wawili tofauti. Tofauti nyingine ni kwamba kwenye Biblia kuna Yesu Kristo aliyezaliwa, akaishi, akafa na akafufuka, kisha akapaa kwenda mbinguni na atarudi kuchukua watu. Kwenye Korani kuna Isa. Huyu Isa hakusulubiwa msalabani, ila Yesu alisulubiwa. Ukiwafuatilia hata maisha yao ni tofauti, sio kama wengine wanavyoelezea. Kwenye Biblia kuna Mungu anayejulikana kama Jehova na kwa Korani kuna Allah. Labda ungesema ni swala la lugha, lakini hata utendaji kazi ukiangalia katika vitabu hivyo viwili utaona kwamba ni tofauti. Kwa Biblia, Ishmaeli anajulikana kama mtoto wa kijakazi, mtoto wa mwanamke ambaye hakuwahi kuolewa, na hata baada ya kuzaliwa Ishmaeli mama aliendelea kuwa kijakazi, ila kwa Kurani Ishmaeli ndiye mrithi wa Ibrahimu na mama yake ni mke mdogo wa Ibrahimu. Mfalme Suleiman wa Biblia alikuwa vizuri na Mungu na baadaye akaanguka dhambini, ila wa kwenye Kurani alikuwa anaongea mpaka na majini. Musa wa kwenye Biblia alipewa amri 10 za Mungu. Musa wa kwenye Korani hakupewa amri 10. Hutazipata sehemu yoyote katika kitabu cha Korani. Biblia imeorodhesha mitume na manabii wengi wakitoka katika chimbuko la Wayahudi, wakati Korani haizungumzii Wayahudi katika chimbuko la unabii. Korani imemtambua Adamu kama mtume, ila kwa Biblia imemtambua kama mtu wa kawaida tu, isipokuwa tu ni mtu aliyeumbwa mwanzoni mwa wengine na akawa ndiye baba wa watu wengine wote. Historia ya matukio ikitofautiana, basi jua kabisa hao ni watu wawili tofauti wanaoongelewa. Sababu kubwa inasababishwa na kuficha vitabu vya kale na hata vingine vikiondolewa katika maandiko matakatifu na vingine vikisemekana kwamba vimewekwa kwa ajili ya siri zinazokuja.